Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya nchini Misri mzunguko wa saba ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Pyramids dhidi ya Ismaily, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa Pyramids kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, ambapo tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na raia wa DR Congo Fiston Kalala Mayele aliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa ligi kuu ya nchini Misri akiwa na klabu yake ya Pyramids. Fahamu mchezo huu ulikuwa na kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza ambapo klabu ya soka ya Ismaily dakika 12 kupitia kwa Yao Anor aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Ismaily bao la kuongoza dakika 12, lakini katika dakika ya 41 mchezaji Mohamed Hashim wa Ismaily akaweza kupewa red card mara baada ya kucheza rafu, kwa hiyo ikamfanya kupewa kadi mbili za njano kisha kupewa red card. Kwa hiyo ikawa lazimu Ismaily kucheza kipungufu katika kipindi cha pili, na kipindi cha pili kikawa ni rahisi kwa Pyramids, ambapo katika dakika 66 mchezaji Abdel El Said aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Pyramids bao la kusawazisha kwa mkwaju wa penati dakika 66. Lakini kabla mpira kumalizika dakika 86 Fagrie Lakay akipokea pasi safi iliyopigwa na Ramazani Sobi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Pyramids bao la pili. Lakini kabla mpira kumalizika mchezaji Ibrahimu Blati Toure wa timu ya taifa ya Burkina Faso aliweza kupewa red card mara baada ya kucheza rafu, kwa hiyo ikawa lazima nao pia klabu ya Pyramids kumaliza wakiwa pungufu. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji Fiston Kalala Mayele aliweza kucheza dakika zote 90 huku akigusa mipira mara 12 katika dakika 90 ambazo alicheza, lakini aliweza kupiga shuti moja ambalo lilikuwa off target huku akigongesha mwamba shuti moja. Tunashuhudia Mayele ameweza kupiga pass kwa usahihi mbili. Tunashuhudia kiwango ambacho ameweza kukipata Mayele ni wastani wa 6.7 kati ya 10 katika mechi ambayo ameweza kucheza siku ya leo dhidi ya Ismaily. Ikumbukwe mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga magoli matatu katika ligi kuu ya nchini Misri mpaka sasa, ambapo tunashuhudia ameweza kuifanya klabu yake ya Pyramids kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Misri wakiwa wamecheza mechi 7, wameshinda mechi 5, wakidraw mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Pyramids wana alama 16 huku anayekamata nafasi ya pili ni Al Ahly mwenye mechi 5 na alama 13. Kituo kinachofuatia kwa Pyramids kwa sasa watakwenda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Mayele yupo tayari kuweza kuvivaa viatu hivyo huko ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu aenda eneo la comment, ka comment kwa kike ambacho anakionyesha Mayele katika kikosi cha Pyramids kuaminiwa. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.